Kuwa na huzuni saa hii ni mafans wa Chelsea peke yao, lakini wengine imetupasa tuwe na furaha sababu we are in the house of the Lord and it is always pleasing and very good whenever we are in the presence of God. Hallelujah. Praise God. Yeah, tunashukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu ambao ameufanya. Tumekusanyika, tumekutana kama ndugu, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lake. I want to appreciate for my senior brother Elijah for giving me this opportunity and our pastors to allowing it. Amen. And also you who is ready to listen, ninapotumika kama chombo kupaza sauti ya Mungu kwetu. Hallelujah. Hallelujah. Amina. I'm going to use the shortest time possible. Kunena mengi si kuhubiri, bali kunena moja ambalo mmoja atachukua na libadilishe maisha yake kuhubiri. Amen. I appreciate God for our visitors from every corner of where they came from. Mungu azidi kuwabariki. Amen. Wasista waffe kuva Uganda. Tusanyuse obalaba. Amen. Hiyo haikuwa yenu, ndio sababu hujaelewa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We are going to talk briefly about developing passion for God. My name is George Bwire. For those who don't know me and those who are very good at forgetting. Amen. Naitwa George Bwire na kwa neema Mungu atatusaidia. Hallelujah. We are talking about developing passion for God. Kama watu wa Mungu ambao wamemkubali Yesu Kristo, hatuzaliwi kama tumeokoka. Inafika wakati unahubiriwa neno ama unasikia neno, ndio unaamua kufanya kuokoka. And after salvation there is a journey after receiving Christ Jesus, as it is written in Romans chapter number 10, verse 9 and 10. You believe in your heart, you confess with your mouth, and you become a born again. So after doing that, there is a journey that you have to keep moving. And in this journey, ni kama mtoto mdogo anapoanza akiwa mchanga, anakuwa, anasonga, aliyekuwa akikula kwa maziwa, anaanza kukula nyama, anapatikana wakati hata meno yamekuwa magumu, anaanza kuvunja mifupa. Amen. This is how we are meant to be growing in the salvation, this journey of salvation. So vile ulikuwa siku ambayo uliokoka, sivyo ndivyo imekupasa kukua siku ya leo ama kukua kesho yake. You need to keep growing from this level, from this standard to another. And this growth is determined by how your relationship with God is, how passionate you are to be related to God, to be near to God. Amen? Praise God. And that is why today God is speaking to us that we should develop our passion for Him. For when we have, or when we are passionate to God or for God, tutaanza kukua polepole polepole na mambo yatakuwa yanatendeka yalivyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Amen. Hallelujah. In the morning, Pastor talked about praying and seeking God, knocking by the doorside. Hii yote itafanyika when you are passionate for your God. If you're not passionate with your God, there is no way you will have in your mind a mindset Ya kwamba ninafaa nimtafute Mungu, ninafaa nimwombe Mungu, ninafaa nifanye hili for God. But if you are passionate with that, that is when utaanza kumtafuta Mungu. Utaanza kuona it is good to pray. Hakuna mtu ambaye atakulazimisha ya kwamba it is time now you have to go and pray. Inside of you, you will feel thirst and hunger of seeking the presence of God. And that is when you will raise from where you are sitting or laying to go and seek the presence of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wacha define tu hii developing kidogo tu. Hallelujah. Alafu neema itatutosha. Developing is the process of growth. Developing is the process of growth, expansion and maturation. Is the process of growth, expansion and maturation. Kwa Kiswahili, developing ni, how will I interpret process? Amen. Waswahili wako wapi? Process kwa Kiswahili. Amen. Sote tumesoma, tunaelewa Kizungu. So nita interpret this way. Developing ni process ya kukua kutoka kiwango fulani kukua kwenda katika kiwango fulani, ama ni kupanuka. Umekuwa mdogo, umeanza kuwa mnono. Amen. Umeanza kunenepa. Haleluya. Ulikuwa umejifinya kwa nafasi kidogo, boundaries zimeanza kuexpand. That is developing. Kama nyumba inaanzishwa na msingi, foundation. After that inaanza kujengwa, what is construction? Hiyo construction sasa ndio development ya hiyo nyumba. So that is expansion. Alafu maturation ama maturity. Amen. Ukiwa umekuwa mchanga unaanza kukua, umekuwa ukitambaa unaanza kutembea. That is now developing. Hallelujah. Hallelujah. I will interpret it biblically as well. Spiritual growth ni kukua katika kiroho. Kukua katika kiroho. Wakati umeokoka hauna ufahamu mwingi sana na huyo Mungu. Inabidi umedepend on someone to interpret more of God to you. But when you begin to grow, to develop, you will have that maturity. You will understand more of God and you will be close to Him. Hallelujah. If you begin developing, you begin maturing. Amen. Kuna vitu ambazo ulikuwa ukifanya kabla uokoke ama baada ya immediately after salvation, but when you begin developing that passion with God, you will stop doing them. Amen. Hallelujah. And in the same manner, when you are developing as a Christian, there is a change of characters. You change your characters from the evil, wicked characters, zile characters za mtu ambaye hamwelewi Mungu, unaanza kukua mtu ambaye unatenda mapenzi ya Mungu, doing the will of God. Hallelujah. Praise God. Let's read that from Romans chapter number 12, verse 2.
Warumi 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu.
Hallelujah. When you begin with the first verse, Paul is telling Romans to present their bodies as a living sacrifice. Amen. So in the second verse, anawaambia ya kwamba tusifananishwe na ulimwengu huu, bali tubadilishwe.
By the renewal of minds. Let me read it in the English version. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Hallelujah. Praise God. So, in developing, you have to leave the characters of the world. You've been saved, you've presented yourself before God. There are things that you have to leave to show that you are developing, you are growing in our God. But if you're still doing some things, kuna kitu tu ndani yako imekulemea kabisa, imekataa kutoka. This shows that you are not maturing. Day one, day two, all days of your life in salvation, you are coming to church, you are praising, you are worshiping in songs, you are doing all things, but there are something that is hindering you from growing. That sin, that transgression, it hinder your worship from being pleasing before God. For if you do not transform yourself from these things, there is no way you will understand and know the perfect will of God upon your life. Hallelujah. If you want to develop passion for God, there are some things that you must leave. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ndio upende kutafuta uso wa Bwana, kuna vitu mpaka utaacha, na usipoacha, there is no way utakuwa na tamaa ndani ya moyo wako wa kutafuta uso wa Bwana, kukuwa na njaa kama ile Daudi alikuwa nayo ya kutafuta Bwana every now and then. There is no way you will know them, you will have that desire, that hunger of seeking the presence of God when you do not transform yourself from the things of this world and renew your minds. Hallelujah. Renewing minds ni kutoa mawazo yako katika mambo ya kale na kuyaweka katika neno la Bwana ama kuyaweka katika Mungu na kuanza kufikiria kama Kristo Yesu. If you're not living like Christ, the best term to use to describe you ni kwamba you're not a Christian. Kwa sababu you are meant to be called a Christian when you are living like Christ, when you are doing things like Christ. But if in you there are some things that you cannot do with Christ, kama Biblia inavyosema katika Wakolosai 3, ukielekea hapo chini around verse 12, inatuambia kwamba whatsoever we do, either in deeds, in speaking, let's do them because of Christ. Na kama unafanya vitu zingine ndani yako ambazo unaona these ones, hata pia wewe unaanza kujishuku, unaanza kujishuku. There is something that you have to get rid of. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. So if we have known the will or the perfect will of God, we should do the will of Christ Jesus. We should move and live our life like how God wants us to live. Amen. We should step ourselves from this level of being infants to being now mature in Christ Jesus. Praise God. When I say infants, ni watoto wadogo, watoto wachanga. You know, ukiwa mchanga hauwezi kula mwenyewe. Hicho ni kitu cha kwanza. The second thing, you cannot move on your own. You cannot walk from this place to another on your own. You cannot dress up yourself. Amen. You cannot go and work. You can do nothing. You depend on your parent to do all things for you. And this is the burden we are putting upon the men of God. Wametuhubiria neno, tumeokoka. Wametufunza neno la Mungu na mapenzi ya Mungu ambayo tumepaswa kufanya, lakini kwa sababu we are not Ready to develop our passion for God, we remain in the same level all day, all days of our life. It is so pitiful wakati mwokovu analazimishwa kwenda kuomba. Amen. It is so pitiful wakati mwokovu hajui inafaa aombe. Kila wakati tukue tukikumbushwa, tukiitwa ya kwamba inafaa tuombe. Amen. How are we then living if we are not living for God? Tunaishi namna gani? For our lives, it is purposeless without our God. We all know that we have to depend on our God fully, wholly, with all our heart, ndio mambo yaende inavyopasa katika maisha yetu. But if we are not passionate with this, tumechukua hii mambo ya wokovu kukuwa kitu ya kawaida. Haleluya! Vile tumekuwa tukisikiza wimbo hapa ya kwamba kukuja tu kanisa si kuokoka, kuimba tu watu washangilia hapa vile Fidel wamekuwa wanatuongoza hapa na Henry, hiyo haitoshi kusema ya kwamba nimeokoka. There is a step you have to make, a step or beyond normal things, vitu za kawaida, beyond standard expectations. You have to move far away from this level ya watu ambao wanakuja kanisa. If you want to develop your passion with God, you have to seek the face of God every day, every time, every moment of your life. Hallelujah. As we are to read in the book of Psalms, Psalm 63, utasoma tu verse moja, but with the time, ukiwa na time, utasoma the whole chapter. This is now David telling God how he is thirsty for him. When you are passionate, you will be thirsty for our God. Amen. Read that verse, first verse.
Amen. Zaburi 63 mstari wa kwanza inasema hivi: Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
Haleluya. Daudi anamwambia ana kiu na Mungu wake, ako na tamaa, anamtafuta kama yale anavyotafuta maji, na yeye pia moyo wake unamtamani Mungu, akae karibu na yeye. Haleluya, haleluya. You have to create that intimacy, close relationship with your God to develop that passion for him. But if you are a part-time born again, amen. Sijui hapo kama naeleweka. Part-time born again ni yule mtu ambaye anaokoka wakati fulani na wakati mwingine anakuwa tu kama mtu wa kawaida. Amen. Yule mtu ambaye hajamjua Mungu. Unaokoka siku ya Jumapili kwa sababu usipookoka hiyo siku ukuje kanisa, kuna simu utapigiwa baada ya ibada, uulizwe umeenda wapi, umekuwa wapi. That is when tunalazimishwa sasa tuokoke. Ama kuna wengine tunaokoka wakati tuko na shida fulani, ndio Mungu at least aishughulikie. Tunakuwa very good in that moment, but when all things are good, tuko kwa raha zetu huko penye tuko, we forget about our God. We are not developing our passion for our God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uhusiano wetu na Mungu unataka kufananishwa kama uhusiano wako na huyo mpenzi wako. Amen. Haleluya kwa wale ambao wanapendana. Haleluya. Wives and husbands, fiancés. Haleluya. Unaona hiyo passion, hiyo passion hiyo ya kuamsha Henry asubuhi saa 11, "Hello sweetheart," ama unaitwanga aje? Amen. Hiyo ya asubuhi, that is the same thing you're meant to be doing for your God.
You have to go beyond kukuja kwa kanisa kwanza ndio uombe. Vile wewe unaamusha tu huyo mtu wako asubuhi, huyo permanent, ndio uamshe pia Mungu ukimwambia good morning God. Ikifika saa 2 saa 3 hivi tena umkumbushe Mungu niko hapa. Amen. Ikifika saa 7 hivi umwambie Mungu nashukuru nimefika saa hii. That is being passionate for God. Hallelujah. And if there is anything you are doing in the house of God, hallelujah, something like ministry, amen, in the house of God. Wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, wewe ni kiongozi katika idara yoyote. If you're not passionate with that thing, hiyo department, hiyo uongozi ambayo uko nayo, there is no way hiyo kitu itakuwa successful. Hallelujah. Praise God. Nitaleta mfano mzuri wa kikundi chetu. Hebu msimame tuonekane kwanza tena. Haraka tu, haraka tu. Amen. Amen. Hallelujah. You see how we are smart? Ama tujang'ara ni kujichocha tu. Amen. Keti chini. You see how we are smart? Amen. It is someone's passion ndio inafanya tunafanana hivi. For your information, our designer is not even in Kenya. Amen. Praise God. Mwenye anafanya tunafanana hivi hayuko hapa na sisi, lakini ana make sure tumeng'ara every Sunday. Hallelujah. This is being passionate. Kutoka kwake hapa akaenda kule hakujamfanya asahau ya kwamba anafaa ku make sure tuko smart. Hallelujah. So she is passionate wherever she is. That's why kila saa akikaa chini hivi anafikiria next Sunday watu wangu watavaaje. Hallelujah. This is now the passion we are meant to have for our God. Kila mahali ulipo, chochote unachofanya, jiulize, Mungu wangu, hey, nimekawia sana sijauliza Mungu wangu, sijaenda kumshukuru, sijafanya hivi. Hallelujah. That is the passion we need to have if you want to develop. There are levels that you have to move. Inafaa utoke kwa hii kiwango ya kawaida ya kukuja tu Jumapili Sunday kanisani, ya kuonekana tu kwa ushirika. That is when you remember, I need to pray, I need to say thank you to my God, I need to be close to my God. No, you have to go beyond that. You have to separate yourself from others to develop that passion for God, to grow in the spirit. Hallelujah. Praise God. Wachungaji hawatakuwa na kazi ngumu when we Christians who have been saved and meant it are doing what is good for us. Hallelujah. Developing a passion for God is not for a group of people. It is personal. It is individual. Na wakati utakuwa na hiyo discipline ndani yako ya kwamba now I am saved. Mimi si wa kawaida tena. Mimi tena si wa ulimwengu huu. Sifai kufanya mambo kama wale watu wa ulimwengu. Inafaa tu mtu akinionea mbali na anajua huyu ni wa Mungu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Kama juzi kuna mahali nimekuwa kazi, ingawaje nimefutwa, hapa Lavington. Hallelujah. Amen. Tukitoka huwa tunapita kwa gate, huwa watu waamini sana, unapatiana bag zako na mifuko zote mpaka socks, wanacheki kama kuna kitu umebeba ndio usitoroke nayo. So wakati tunachekiwa, mtu mwingine akasema, "Pastor, jana ulienda church?" Na ameniangalia mimi tu Zemande. Nikamwangalia, kwani huyu tunajuana namna gani? Alafu mwenye alikuwa na nyuma yangu akamuuliza, "Na umejuaje ni pastor?" Akasema anafanana tu pastor. Anyway, I'm not pastor. Hallelujah. So this is what I'm trying to mean, that ukiwa umeokoka, ulimwengu pia unajua wale watu ambao wameokoka na wale ambao hawajaokoka. Hallelujah. Hata ukiwa unaenda church kila Sunday, kila dakika na hujaokoka, ulimwengu utajua haujaokoka. Na kama umeokoka na unataka kujifanya watu wasijue umeokoka, bado utajulikana. Hallelujah. Praise God. So it is your mandate to create that strong relationship with your God.
Ukaribie Mungu kabisa, upende kufanya mapenzi yake. Amen. Haleluya. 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 Amen. Wacha tusome scripture mbili alafu Mungu atatubariki. Amen. Amen. Wacha tusome 2 Peter chapter number 3 verse 18.
Amen. Petro wa pili, naomba urudie.
Waraka wa Petro wa pili 3:18.
Amen. Inasema hivi: lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele.
Amen. The English version says, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. There is a time I was talking about having faith with understanding. Amen. This will happen ama itakamilika wakati wewe utakuwa na tamaa ya kumjua huyu Mungu. Utakuwa na tamaa ya kudevelop passion for him. Amen. A passionate person goes beyond the limit. Kuna wakati you have to deny yourself some other things to be good for your God. Amen. Hallelujah. Praise God. Vile tu wale ma advisors wa relationship wanatuambia ya kwamba relationship is a two-way thing. Amen. You have to understand a weakness of your partner and a strength of your partner. Hallelujah. Kuna vitu the do's and the don'ts. Ukishajua huyu mtu wangu anapenda hivi, hapendi hivi, kuna zile vitu hata kama umezoea kuzifanya inabidi uziache kwa sababu yake. Hallelujah. Hallelujah. So in the same way, if you love God, you have to know what God loves, what God wants, and you have to live what God does not want. Amen. As it is written in Hebrews. In Hebrews, hallelujah, hallelujah. Hebrews 12 verse 1. Hautasoma, andika chini. Amen. Hebrews chapter 12 verse number 1. Inasema vile tu tumefunikwa na upendo wa Mungu, tumefunikwa na wingu la Mungu, vivyo hivyo imetupasa tuziache vitu ambazo zinatuzuia na vitu ambazo zinaleta dhambi ndani yetu kwa sababu ya Mungu. Hallelujah. We have to leave some other things for God. Waweze jiuliza, why are you the same all days? Kuna watu wanatoka chini, wameokoka tu jana, wamegrow, they are doing powerful things. God is using them marvelously. But you are the same all days because you've not taken a step of developing, growing, being so close to God. Haujaamua kutoka hii kiwango ya kawaida kwenda kiwango kingine. Umeamua tu wewe utakuwa tu hapo, utangoja wakati mhubiri anasimama ndiye anihubirie ndio nielewe neno la Bwana. Umengoja tu wakati pastor ataitisha maombi ndio utakuja katika maombi. In fact, on Friday we have a kesha. Be prepared. Hallelujah. Tukuje katika maombi kwa wale ambao wako passionate of seeking the praises of God. Hallelujah. You will not wait for those moments to come before the Lord, to pray to him, to do what is right for him. Utakuwa tu na tamaa na njaa ndani yako kila mara ya kwamba imenipasa nifanye hili. Wakati dhambi inatokea, there is always a spirit of conviction. He will convict you to do what is right. And when you find yourself doing wrong, kuna tena roho atatokea tu baadaye akwambie, "William, what have you done?" Amen. And you will go before God with confession and repentance. And God is always merciful. He will forgive you. Hallelujah. Praise God, the people of God. Amen. Ni ombi tu, ni ombi langu ya kwamba watu wote ambao tumeokoka, watu ambao wamemjua Kristo Yesu, I'm not talking to the church goers. I'm talking to those people who have decided to move with God, to do what is good for God. Hallelujah. Praise God. Those people who want the praises of God to go with them, who are ready to be used by God in their lives. Hallelujah. Unaweza fanyika baraka kwa sababu ya mtu mwingine. It is all inawezekana wakati utakuwa na uhusiano mwema na Mungu wako, wakati utakuwa na njaa na tamaa ya kutafuta uso wa Bwana na kukua karibu na yeye siku zote za maisha yetu. Hallelujah. Hallelujah. You have to throw away those things that are hindering you from serving God. Hallelujah. Unafikiria kuomba, unasikia moyo umechoka. Unafikiria kuenda mbele za Mungu, unasikia you are judging yourself. Jana haukuenda vizuri, kuna kitu ulifanya, uko very sure, the Spirit speaks to those who are saved. Unasikia no, you're not right. You're not right with God. Unaanza kujizuia. It is because of that thing that is hindering you. That sin that is blocking you away from God. Ndio inafanya hata wakiita maombi unasikia ni kama mzigo kwako. Hata kukuja kanisani ni mzigo kwako. In fact, hata kuna mwenye amechoka anataka kuenda anashindwa tu, George anamaliza saa ngapi? Hallelujah. If you don't have passion for God, such things will happen to you. Hallelujah. Hallelujah. And in all, we must worship our God with reverence. Amen. Let's read Hebrews 12:28 and 29 as we conclude.
Amen. Waebrania 12 mstari wa 28 na 29 inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao.
Hallelujah. We have to worship our God with reverence. Tusikuwe na mazoea katika Bwana. You know, worshiping is not singing these songs that we always sing here every Sunday. Worshiping is beyond that. Kuabudu Mungu inashinda kuimba tu. Worship is a lifestyle. Na Biblia inatuambia tumwabudu Mungu katika uoga. Kuna mtumishi mmoja akauliza ilivyoandikwa katika waraka wa Paulo kwa Korintho ya kwamba sisi ni hema la Roho wa Bwana. Mtumishi wa Mungu akauliza, kama sisi ni hema la Bwana inamaanisha Roho wa Bwana anaenda nasi. Na akasema ukijiangalia wewe mwenyewe vile unaishi na mambo unayoyasema, mambo unayoyafanya, ukijiangalia kweli hayo mambo unaweza yafanya ukiwa na Yesu Kristo. Hallelujah. Praise God. Ask yourself huko penye wewe unapitia ukifanya mambo yako. Unaweza fanya mambo hayo ukiwa na Yesu Kristo. Hallelujah. There are some of us, kuna nguo tunavaa huko nje hatuwezi valia hapa, kwa sababu tunajua hapa ni mahali patakatifu, huko nje kuko tu sawa. Amen. For your information, that is very wrong. Hallelujah. Hallelujah. Hata vile unafanana huko nje, kama haipendezi ukiwa hapa, basi haipendezi Mungu hata ukiwa huko nje. Hallelujah. We should learn to understand God more than we understand. Kuna mtumishi wa Mungu akasema, kama wewe, the knowledge and understanding you have about your God is only the knowledge you get from the Bible and the knowledge you hear from the preachers, then you are still far away. Kwa sababu the things you read in the Bible, you have to experience them in your day-to-day life. Hallelujah. Ndio ujue kwamba Mungu wa maandiko anatenda, lazima afanye jambo katika maisha yako. Lazima Ifike time uache kusema ya kwamba Mungu wa Abrahamu, useme Mungu wangu, baada ya kuona kila ambacho ametenda ndani ya maisha yako. Inafaa ifike kiwango that you can describe God to someone without reading the scriptures, but testifying of what God has become in your life. That is now developing that passion for God. Wewe kila mara unasikia tu inafaa uambie mtu kuhusu Yesu Kristo. Kwa juzi vile, kwa wale ambao tumekuwa katika evangelism, ulikuwa unakutana na mtu hivi anapita, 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 unasema, "Ah, huyu lazima ajue kuhusu Yesu Kristo." Hata kama anatembea tu amesema hataki kusimama, afadhali umpe tu kitabu umwambie Yesu anakupenda. Haleluya! Ni kwa sababu ya hiyo passion unayo, unasema tu, "My God, how good he is, I have to tell people about him." Na utaenda kuambia nini watu kuhusu Mungu kama wewe mwenyewe haumjui Mungu? Uulizwe tu swali moja, wewe unajua Mungu? Kwa sure unajua Mungu? Ati wewe kwa Biblia, what has he done in your life that you can tell people about? Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Developing passion for God. Amen. Amen. Hatutalazimishwa kuomba, hatutalazimishwa kutafuta Mungu, hatutalazimishwa ama kukumbushwa ya kwamba imetupasa kuwa karibu na Mungu. Haleluya. Haleluya. Thank you, Pastor, kwa mfano ambao umetupea. Vile wewe unachati tu na mtu wako mpaka saa 9 usiku, ndiye imekupasa kuchati na Mungu hiyo time. Haleluya. Haleluya. If you're not too close to God, utaona ni kama hata Mungu haongei. If you're not too close to God, utaona ni kama hata Mungu huwa ajibu maombi yako. Anyway, when we pray, there is a time that we just need to listen from God. But if you're not too close to him, utakuja tu hapa uombe rapa hapa hapa takata yala, alafu utoke uende ufanye shughuli zako. There is no way you will hear God speaking to you. But if you're not, if you're so passionate, baada ya kuomba utaenda utulie mahali usikize kutoka kwa Mungu, na ukiwa karibu na yeye utamsikiza akiongea. Haleluya. Bwana asifiwe. Developing passion. You have to exceed standard expectations, to go beyond, to be so close to God, to do great things. Eh? Amen. Tuko na wahubiri wa ajabu hapa ndani, wa nguvu kabisa, manabii ambao wanaweza sema maneno leo na itendeke kesho, lakini kwa sababu hatuja take hiyo step ya kukua karibu na Mungu, kumtafuta Mungu kila mara, ndio unaanza kuona prophecy kama kitu ya kawaida. In fact, Pastor, kuna watu hawaamini kwa unabii. Hiyo mambo ya kuona hiyo. Ya kuona, kuna watu kwa sababu tuliambiwa mambo ya kuona, so we don't believe in prophecy. Hallelujah. Prophecy is real, and there is a man of God who can see you tomorrow and tell you. Hallelujah. Najua waongo ni wengi, but there are those who are real. Hallelujah. But if you're not so close to God, utaona ni kama wote ni waongo. The Bible tells us to test spirits. There's no way you will test the spirit when you don't know which is the right and which is the wrong. You have to be close to God to know the right spirits and the wrong spirit. Amen? And the right spirit is only the Spirit of God, Holy Spirit, who testifies and witnesses our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise God. Amina. Amen. Wacha Mungu atusaidie. Atusaidie tutoke kwa hii kiwango tuingie kiwango kingine. Hallelujah. Amen. Mungu amani atubariki tunaposimama.